Mtazamaji wa Shilo TV, karibu katika mwendelezo wa shuhuda mbalimbali zilizoachwa chini ya uso wa dunia kama alama ya kudhihirisha uwepo wa Mungu, kama ambavyo imeelezwa na mitume mbalimbali kwenye Biblia Takatifu. Leo tuangazie maajabu ya mawe 12 yanayopatikana huko Gilgal nchini Palestina, pembezoni mwa mto Jordan. Ikawa baada ya kufa kwake Musa, Mungu akamwambia Yoshua, haya basi ondoka, vuka mto huu wa Jordan. Hivi leo nitaanza kukutunza mbele ya Israeli wote, wapate kujua ya kuwa mimi nitakuwa pamoja na wewe, kama nilivyokuwa pamoja na Musa. Imeandikwa katika Yoshua 3 mstari wa 7. Wewe na watu hawa wote mkaende hata nchi niwapayo wana wa Israeli. Kila mahali zitakapokanyaga nyayo za miguu yenu nimewapa ninyi, kama nilivyompa Musa. Yoshua akaondoka asubuhi na mapema, nao wakatoka Shitimu, wakafika mto wa Jordan, yeye na wana wa Israeli wote. Wakakaa hapo kabla ya kuvuka. Mungu akamwambia Yoshua, teua watu 12, kila kabila mtu mmoja, ambao watawawakilisha kila kabila kwa jumla ya makabila 12 ya wana wa Israeli. Ndipo hayo maji yalishuka kutoka juu yakasimama, yakatindika kabisa, watu wakavuka kukabili Yeriko. Basi Yoshua akawaita hao watu 12 aliokuwa amewaweka tayari tangu hapo. Yoshua akawaambia, haya piteni ninyi mtangulie mbele ya sanduku la Bwana Mungu wenu, mwende pale katikati ya Jordan, mkatwae kila mtu wenu jiwe moja begani mwake, kwa kadri ya hesabu ya kabila za wana wa Israeli. Yoshua 4 mstari wa 4 mpaka wa 5. Nchi ya Israeli ilikuwa na takribani makabila 12. Na yale mawe 12 walioyatwaa katikati ya Jordan, Yoshua akayasimamisha Gilgal. Gilgal ni eneo la kale la kiolojia yapata miaka 10,000 kabla ya Kristo kuzaliwa, linalopatikana pembezoni mwa mto Jordan, kilomita 12.8 kaskazini mwa mji wa Yeriko nchini Palestina. Akawaambia wana wa Israel akasema, watoto wenu watakapowauliza baba zao katika siku zijazo wakisema, mawe haya maana yake ni nini? Ndipo mtakapowaarifu watoto wenu mkisema, Israeli walivuka mto wa Jordan kwa njia ya nchi kavu, kwa sababu Bwana Mungu wenu aliyekausha maji ya Yordani mbele yenu, hata mlipokwisha kuvuka, kama Bwana Mungu wenu alivyoitenda bahari ya Shamu, aliyoikausha mbele yetu hata tulipokwisha kuvuka. Watu wote wa duniani wapate kujua mkono wa Bwana, ya kuwa ni mkono wenye uweza, ili wamche Bwana Mungu wenu milele. Imeandikwa Yoshua 4 mstari wa 20 mpaka wa 24. Mungu muumba mbingu na nchi anaacha alama juu ya ardhi yake, ili vizazi na vizazi viweze kuamini uwepo wake, kumtumikia yeye na kuamini kupitia yeye. Si rahisi kwa mwanadamu bila uwezo wa Mungu kuingia katikati ya mto wa Jordan na kusimamisha mawe yenye uzito unaokadiriwa kuwa na zaidi ya tani 25. Hii ni kwa mujibu wa mtandao wa thattheworldmayknow.com, chapisho lililoandikwa na mwandishi Ray Venda. Hii ni Biblical Evidence. Ungana nasi kupitia Instagram na YouTube. Shilohtv Tanzania.